Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Jana tulielezea tuko kwenye rukuu na tukaeleza kwa kwenye rukuu ni sunna kuleta dua baada ya kusema samia Allahu liman hamida. Labda kwa ubora kuifasiri ni maana samia Allahu liman hamida, na wengine wana hukosea wakanena samia Allahu liman hamida. Wako watu hukosea wakasema neno samia Allahu minan hamida, ni makosa. Liman hamida, yani amemsikia Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba amemshukuru yeye, amemhimidi yeye. Kisha ndio wasema rabbana lakal hamdu, e Mola ni yako wewe shukurani, umeninamisha ni wewe. Kama ulikuwa hutaki singeinama. Au rabbana walakal hamdu, zote ni sawa. Hamdan kathira, himdi zilizokuwa nyingi, tena himdi zenyewe tayyiban, nzuri sana, zile himdi nyingi zilizokuwa nzuri ni zako wewe. Mubarakan, zilobarikiwa himdi kama hizo. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ard. Hizo himdi zilizokuwa nyingi ni kwa kujaa sehemu, nafasi iliyoko ndani ya ardhi. Kila nafasi iliyoko ardhi ijae hiyo himdi, na kila nafasi iliyoko mbinguni ijae himdi. Mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, na ijae kile ukitakacho baada kuwa imeshajaa mbinguni na ardhini. Maanake sijui baada ya ardhi na mbingu kuna nini, lakini ikiwa wewe wajua pia ijaze hiyo himdi. Kadhalika imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiongezea kusema ahla thanai wal majd, wewe Mwenyezi Mungu ndio ahla thanai, ndio ahli ya kusifiwa, wal majd, na kutukuzwa. Ahaqu ma qala al-abd, ukweli ni ule aliosema mja naye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kulluna laka abd, na sisi sote kwako wewe ni viumbe vyako. La mania lima a'taita. Hii ndiyo hakika, ingawa hatuishi na hakika kama hii, lakini hakika ni hiyo ya Mwenyezi Mungu, la mania lima a'taita, umpaye hakuna aweza kumkataza, umchaguaye hakuna awezaye kumpinga. La mania lima a'taita wala mu'ti lima mana'ta, na umkatazaye asipate, hakuna njia, hakuna uhodari, hakuna ujanja wa kuweza kupata. Aloandikiwa apate, hata kukafanya namna gani haiwezekani, lazima apate, kwa sababu aliyetoa hakuna awezaye kumkataza, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona asokubali uhakika kama huu hupata tabu, akahusudu, akawa na chuki. Si mimi wala si wewe tulomtakia, ishapita kudratullah, ashaandikiwa fulani atapata kitu fulani, fulani atakuwa tajiri, fulani atakuwa na uwezo, fulani atakuwa na afya, fulani atakuwa na elimu, fulani atakuwa mcha Mungu. Ni yeye subhanahu wa ta'ala. La mani'a lima a'taita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddu minka al-jadd. Hainufaishi chochote bidii ukitaka kuchukua.
Ni bidii au ukitaka kuchukua ni ukoo, si ukoo, si nasaba ifanya wewe upate, ni matakwa yako wewe Subhanahu wa Ta'ala. Si bidii iliyokufanya wewe upate, ni kwa yeye ametaka wewe ufanye bidii. Yule anayefanya bidii, lao Mwenyezi Mungu ilikuwa hataki afanye bidii, angefanya bidii. Kwa hiyo hata kule bidii useme bwana, usione nimepata hivi, ni bidii yangu. Kwani ingekuwa yeye hataki ufanye bidii, ungefanya bidii wewe? Kwa hiyo hata ile bidii yako ni kutaka kwake kwa wewe ufanye bidii. Hii inaitwa al-istislamu al-kamil, tafwid, kutegemeza mambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wewe chochote ukifanyacho yatakiwa mimi nibidishe, lakini huku kujibidisha kwangu ni kwa irada yake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hii kuharakika, kushughulika, kufanya kwangu ni kwa matakwa yake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Wala yanfa'u dhal jaddi minka al-jadd. Baada ya kuleta wakati wa kuleta dua kama hii, jana tukizungumza, tutazungumzia kuhusu kuinuka. Je, ni sunna kuinua mikono? Unajua kwenye swala sehemu nne kama hadithi aliyopokea Ibn Umar ni sunna uinue mikono, hakuna ya tano. Kuna watu kila saa huinua mikono. Sikiliza vizuri. Sehemu ya kwanza kuinua mikono ni sunna, ni wakati wa kufunga swala, Allahu akbar. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni wakati wataka kwenda kurukuu, Allahu akbar. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni wakati ukiitakidi Samia Allahu liman hamida. Hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne ni wakati ikiwa swala ni rakaa tatu au ni rakaa nne, ukiinuka kwenye tahiyatu ya kwanza. Lakini kuna watu kila wakiinuka yeye mwenye sijida akiinuka Allah, hainuliwi mikono. Hii hujifanyia ujisikiapo wewe. Hii imepokewa kwa Mtume alikiinua sallallahu alaihi wa sallam mikono kwenye sehemu nne. Sasa tukiinuka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, je, yatakiwa tufunge tena swala au yatakiwa mikono tunyoshe? Wanavyuoni wote, sikilizeni vizuri, hawakuzungumza kwamba ukirudi utafunga tena mikono, lakini mwanachuoni mmoja Sheikh Abdul Aziz bin Baz peke yake yeye ndo anayezungumzia masala kama haya, lakini hata Ibn Taymiyyah au waliotangulia, ama madhhabi ya wanazuoni wanne, Imam Shafi, Imam Abi Hanifa, Imam kwanza, Imam Maliki, kwake hakuna kamwe kwa kuinua mikono, usiwe na haja kujua, hainui mikono. Madhhabi ya Imam Maliki hakuna kuinua mikono wala kufunga mikono kwa wao. Kwa wao swala ni al-irsal, na hii imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, swalla fa arsala yadayhi, alifunga swala akainamisha mikono namna hii, hakuna kufunga kwake. Kufunga hakuna kabisa kwa madhhabi ya Imam Malik. Usio ukaona watu wafunge mikono wewe ukahesabu mashia, ni madhhabi ya Imam Malik na hadithi ni sahihi. Sasa wanazuoni hawa wanne wanaojulikana kwao hakuna kufunga mikono, hakuna. Baada ya waliosema samia Allahu liman hamida, hakuna. Bin Baz yeye akasema, Sheikh Abdul Aziz bin Baz akasema la, kuifasiri hadithi thumma yaudu lima kana alayhi qabla al-qiyam, kwamba atarudi afanye kabla alipokuwa amesimama, kabla ya kurukuu. Akasema kabla ya kurukuu umefunga mikono, sasa rudi tena ufunge mikono. Al-Albani, Sheikh Albani, Nasiruddin Al-Albani akasema la, hii ni makosa kwa sababu ni khariqul ijma'i, wanazuoni hawakusema namna hii. Ala kulli hal, ukitaka kuweka weka, lakini jamhuri ya wanazuoni wao wasema ukitahidi samia Allahu liman hamida utanyosha mikono, lakini si maana aipao mikono hapa ana madhambi. Hata kama Kuinua kabisa mikono, tumesema hii ni sunna. Maana kuna watu vitu vidogo vidogo ndio kusababisha watu wakagombana hapa. Kwa nini kuweka mikono hivi? Kuna watu, kwa nini wewe hapa? Kwa nini wewe hapa? Wewe kataa, usigombane na mtu, kwa sababu kufunga mikono ni haia katika swala, kuteremsha mikono ni haia katika swala, haifungamanishi na kubatilisha swala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imethubutu alifunga mkono namna hii na imethubutu alijenga mkono namna hii, kusudi kuonesha kwamba lau ingekuwa design moja tu ingekuwa tatizo sasa kuielezea. Kwa hiyo umeona umefunga hapa sawa, mwenye tumbo kubwa hawezi kufunga kwenye tumbo, ameweka kwenye kifua sawa. Isiwe ni ugomvi. Anayekadiri akarudi tena akafanya namna hii sawa, ambaye amekadiri akanyosha. Ndio kwa jamhuri ya wanazuoni wengi wanasema namna hiyo, samia Allahu liman hamida. Pia samia Allahu liman hamida, wengine wakaona kwa kufanya namna hii. Rabbana lakal hamdu ni sifa, si dua. Sunna kuinua mikono ikiwa kama sisi madhehebu ya Imam Shafi'i kwenye swala ya asubuhi tuna kunuti baada ya rakaa mbili, kwetu ni sunna. Yule ambaye kwamba aona si sunna, ni sawa kuona si sunna. Kuwaona wewe una haja ya kuomba Mungu, omba. Wewe umekinai, siombe, si tatizo. Waomba wawake, si ni dua. Wewe kuna wengine na huwa na hasira zake, si Allahumma hadina fiman hadait, umekasirika, Allahumma huyu muomba Mungu, basi angalau ukiwa hupendi sema amin, haibatilishi swala, ni dua. Kwa hiyo vitu vidogo jamani, sisi ndio tufanyao tukiana na haistahili kutukiana. Mwenyezi Mungu kila la kheri.